Yangu Muislamu, jua ya kwamba haya maisha ya dunia hata yawe ghali kiasi gani, haya maisha ya dunia hata yawe matamu kiasi gani, haya maisha ya kidunia ndugu yangu Muislamu hata yawe mazuri kiasi gani, tujue kwamba haya si maisha ya kudumu. Haya ni maisha tu tunapita, ndugu yangu Muislamu. Lakini pia haya maisha ya dunia, hata umiliki mali kiasi gani, ujiwekezee kiasi gani, jua ya kwamba maisha haya hayana thamani kuliko maisha ya akhira. Maisha haya huko akhira si lolote, si chochote. Tujue ya kwamba muda wowote na saa yoyote, tuishi tunavyoishi, tuwe na umri mrefu kiasi gani, tujue ya kwamba tutaondoka. Kama alivyosema mwenye kusema, anasema al-umru mahma twala fala budda min dukhuli lqabri. Huu umri huu hata uwe mrefu kiasi gani, tutaishi maisha marefu kiasi gani, jua kwamba umri wako kila unavyoona ni mkubwa, ni mwingi, kwamba maisha yanasonga mbele. Fala budda min dukhuli lqabri, hakuna budi basi jua ya kwamba ni lazima utaelekea kuingia katika maisha ya kaburi. Kila tutakavyoona huu umri una urefu kiasi gani, ni umri mrefu, ni umri mkubwa, tutaishi kwa madaha, tunaishi kwa mambo mbalimbali, lakini la budda min dukhuli lkabri, hakuna budi, ni lazima tutaondoka, tutaingia katika tumbo la kabri. Ni kana kwamba mfano ule wa usiku aliposema tena msemaji akasemaje? Kama lailu mahma twala fala budda min tului lfajiri. Angalia usiku kwamba kila usiku utakavyokuwa mrefu, tunalala tunafanyaje, lakini tujue ya kwamba fala budda min tului lfajiri, alfajiri itachimbuka tu, kutakucha tu. Ndio mfano wa umri, kila utakavyokuwa umri mrefu, fala budda min dukhuli lqabri, hakuna budi mimi na wewe tutaingia katika kaburi. Hivyo tujue ya kwamba maisha ya dunia haya ni maisha ambayo yenye kupita, ni starehe ambazo zinapita. Tujue ya kwamba tutaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ipo siku mimi na wewe tutaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, tujiulize, mimi na wewe tumeandaa zawadi gani kwenda nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumeandaa amali gani kwenda nazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anasema ni kusema almautu jaa bahtatan, mauti siku zote huja ghafla. Hivyo mwanaadamu, hivyo Muislamu mwenzangu, tunapokuwa tunajiandalia maisha, tunapokuwa tunajiandalia nini tunafanya katika maisha, tunajiwekezea nini katika maisha, tunafanya nini juu ya Mungu wa ardhi ili mradi maisha yetu yawe mazuri, basi pia kile tunavyoandaa tusisahau kuandaa akhira yetu. Tuandae dunia yetu vizuri, lakini pia tuandaeni vizuri zaidi akhira yetu, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupokee hali ya kuwa tupo salama na amani, atupokee hali ya kuwa tupo katika hali ya amani. Ndugu yangu Muislamu, mauti huja ghafla, tujue tunafanyaje ili kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tuko salama na amani. Tujue ya kwamba kila tutakavyoishi ipo siku tutahitajika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeandaa nini katika misingi mizima ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tujue ya kwamba walal akhiratu khairun wa abqa, Akhera. Akhera ni bora. Akhera ndiyo kila kitu. Akhera ni bora kweli kweli na yenye kubaki. Akhera ni bora kuliko huu ulimwengu. Tujue ya kwamba adunia matau, hii dunia ni starehe tu zenye kupita. Adunia matau lughurur, dunia ni starehe zenye kupita. Tunapokuwa tunaandaa maisha yetu, basi tusisahau kuandaa maisha ya kesho akhera. Ndugu yangu Muislamu, tujue kwamba